على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. وعاد بنا الزمان
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine niko kwenye msafara wa kugawanya magodoro kwa madarasa ambao kwamba zina orphanage, ambao kwamba watoto mayatima wanapatikana hapo ndani. Leo hii kwenye madrasa hii ya kwanza niko katika madrasa tu Darul Khairat iliyoko Magongo Santana. Nimekuja mimi hapa ikiwa ndo madrasa ya kwanza kwenye msafara huu kwenye kuwafikishia magodoro mnayoyaona kwa lengo na madhumuni kwa kila mtoto ambaye kwamba ni yatima aweze kupata godoro kama hilo. Na muomba Allah tabaraka wa taala ambariki alofanya khairi kama hii, na muomba Allah tabaraka wa taala haya anayoyafanya amwekee katika mizani hasanati zake, na muomba Allah tabaraka wa taala amfurahishe fi dunia wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa niko na ustadha ambaye kwamba ni msimamizi wa watoto kama hawa, tumkaribisha naye kutupa kalimatu shukr. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Twashukuru kwa kutuletea magodoro katika orphanage yetu ya Darul Khairat. Tumeshukuru, Mwenyezi Mungu awajalie na nyinyi mupate nyingi, muzidi kusaidia na Mwenyezi Mungu atawafungulia insha Allah.
Amin ya rabbal alamin. Ni dua hiyo kutoka kwa msimamizi wao, ambapo kwamba watoto mayatima wakiitikia dua kama hiyo, tumwomba Allah tabaraka wa taala ambarikie mwenyewe, tumwomba Allah tabaraka wa taala amzidishie kwa kile kile atakachokitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الخير يا عزا لنا الرحمن يحميها، لنا الرحمن يحميها. على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika imani, tukiwa tuko kwenye madrasa ya orphanage ya pili, madrasa inayojulikana kama Nurul Hidaya. Nurul Hidaya ni madrasa ambayo kwamba iko majengo mapya Jomvu. Tumekuja madrasa kama hii pia kuja kuwafikishia amana ya magodoro ambayo kwamba mnayoyaona hapa. Ukitizama katika vitanda vyao pana upungufu tena mkubwa sana ya kwamba hawana magodoro mayatima kama hawa, lakini kwa leo, kwa mipango ya Mungu kwenye kupanga, tumefika hapa kwa amana ya magodoro mnayoyaona hapa na pale na mengine yako kule nyuma. Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu aliyofanya kheri kama hii. Hapa niko na mzee ambaye kwamba ndiye msimamizi na founder wa madrasa kama hii. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Athman Said. Nashukuru sana kwa wale waliojitokeza kutoa msaada kama huu. Kwa kusema ile kweli, watoto walikuwa kwenye dhiki, na alhamdulillah Allah subhanahu ameteremsha khairi yake.
Wallahi, naomba Allah subhanahu atujalie, amjalie yule aliyefanya jambo kama hili azidi kutukumbuka na kukumbuka wengine. Shukran.
Afwan sana, barakallahu fik. Ni mzee wetu kutoa shukurani zake kwa aliofanya kheri kama hii. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نحييها، سجود فيه أنفسنا من الخلاق ندنيها، سجود فيه أنفسنا من الخلاق ندنيها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, nikiwa niko kwenye madrasa ya tatu ya Ummul Khair, madrasa ambayo kwamba iko sehemu ya Jomvu. Sehemu hii tumekuja pia kuja kuwaletea magodoro. Ni sehemu panapolelewa mayatima. Hivi sasa wameenda shule kwa siku ya leo wakati wa asubuhi kwenda kusoma dunia yao, lakini hapa ni mahali ndipo wanapopumzika na mengi mengineo atajieleza ustadha wao ambaye kwamba ndiye msimamizi wao. Karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Halima, ni msimamizi wa hii Markaz Ummul Khairi. Twashukuru sana kwa msaada wenu mliotuletea wa magodoro, kwani tulikuwa tuna changamoto hiyo. Godoro moja wanalala watoto watatu mpaka kufikia wanne, lakini kwa hili tunarudisha msaada tunarudisha shukrani zetu kwako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na changamoto nyingine ambayo pia tuko nayo ambayo tungeomba kama tunaweza kusaidika ni kuhusu sehemu ya watoto kuswali, kwani hapa niliposimama ndipo wanaposwali watoto, na kukiwa na jua ama kukiwa na mvua, kwa sababu hizi sehemu wanazolala ni ndogo sana na ndizo sehemu wanazosoma madrasa pia Jumamosi na Jumapili na baada ya kutoka shule pia. Tuko na nafasi kidogo kwa nje ambao tunaweza kupata hiyo sehemu ya kuswali. Shukran, jazakumullahu khair.
Barakallahu fik. Ni ustadha huyo kutoa shukurani kisha na kusema ya kwamba ashukuru sana kwa yule alioleta magodoro kama haya, kwa yule aliojitolea, ya kwamba alikuwa mayatima godoro moja wakilala wanafunzi watatu ama mayatima watatu mpaka wanne, lakini leo kwa kupatikana magodoro asema nashukuru tena sana. Lingine jambo asema kulingana na uhaba wa vilasi na udogo wa vilasi, watoto hawana mahali pa kuswali. Idadi ya mayatima walioko hapa ni wingi tena sana, na inavyosemekana ni kwamba hapa tulipo sisi tuliposimama juu mkitizama hakuna chochote chenye kuhifadhi na kustiri. Kwa hivyo jua likiwaka mayatima wanaswali hapa, mvua ikinyesha mayatima wanaswali hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni ombi kutoka kwa msimamizi wao, wasema wana ardhi hapo ndogo ambao kwamba ni ardhi ya madrasa, wangeliomba hata kama watapata ni musalla, mahali ambapo kwamba waweza wakaswali wanafunzi kama hawa na mayatima kama hawa, waomba ombi hilo waweze kufanyiwa jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi.